Siku ya jana Harmonize alimvisha pete kwa mara nyingine tena Kajala, love of his life. Hongera sana kwao, hongera sana Harmonize, hongera sana Kajala. Of course you guys deserve each other. Unajua mlikotoka na nini. It's been a long journey. Kila mtu anastahili kuwa na mwingine. Sasa Instagram imeenda mbali zaidi na inawatakia heri mashabiki zao wa Instagram. Wanawatakia heri na nini, maneno mengi sana wanawaandikia HK 2026. Wengine wanaandika yangu macho tajiri, make sure unampenda. Kila mtu anaandika kivyake, lakini ishu kubwa ya msingi ambayo imenifanya hadi nizungumze hapa ni kwamba mashabiki wote wanawaambia hii iwe mara ya mwisho, msije kuachana tena. Yani bro, we will give you some lessons. Unajua eh? So ya, nimeona comments za watu wengi sana sana. Achilia mbali tu comments zao kuhusiana na hawa kutoachana tena, lakini wengi wanaandika maneno mazuri kuhusiana na mahusiano haya. Wengine wanaandika love is beautiful thing, wengine wanaandika if he is yours he will find you again. Wengine maneno mazuri of course sijaona watu of course wanakuwepo watu ambao wana underrate jitihada za mapenzi ya mtu fulani na nini, lakini wengi sana wanasifia namna ambavyo penzi lao limekuwa la dhati, zile on and off, on and off zimekuwa nyingi. So nimemwona mtu anaitwa Jami, I am Jami, anasema Harmonize, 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 nimekuita mara tatu, hii iwe mwisho, Mungu akijalia. Inshallah itakuwa hivyo, yani kwamba wasiachane tena. Lakini Brai Dislam anasema ila Kajala ni mzuri. Wow, kuna huyu anaitwa Posh TZ baby ameweka mioto. Ali Black anasema furaha zenu ni furaha za wengi. Of course ana fact huyu. Kaseko anasema hawa kuachana labda mmoja aende Cuba. Huyu anaitwa It's Knife anasema love on the air. Lisa anasema mshangazila kidem cha 2000 huyo Kajala. Blue huyu anaitwa Blueton anasema Harmonize, naomba nipatie nafasi ya kuhudhuria harusi yako HK 2026, nitashukuru, hilo ndilo ombi langu. Wengine wanaweka mioto. Kuna huyu Dr. Danrock anasema Kajala akimaliza tu eti akimaliza tu huyu sasa ni wale wa negativity. Anasema akimaliza tu hela usemi hana usemi, anarudi kuajiliwa tena. Dr. nani? Watch out, watch out. Sylvie anasema haki, haki Mungu fundi. Walai walai. Mgogo anasema jamani, mimi nifanyeje? Mimi ni mdada. Okay. Anyways, the thing is mashabiki wanataka hawa watu wasiachane tena. Kama wameamua kurudiana basi iwe hivyo. Mashabiki wamekuwa wakali, wamekuwa kama mbogo, hawataki huo utani, hawataki kuona hawa watu wanarudiana tena. But anyway, wanaachana, sorry, wanaachana tena. But anyways, lolote ulilonalo, you know where to drop your comments, so drop it and drop it now. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Bye.
Nimeenjoy, lakini Paula katunyosha.
Kakufanya nini?
Loki za simu zile kwenye pete. Ah, kiboko mtoto.
Tupunguze viherehere inaitwa.
Iwe kweli. Na ana upendo huyu mama. Mario kapata mke.
Wallahi.
Alibadilika, alikuwa mwekundu kama mbogo.
Anapokonya simu.
Weka simu humo. Nikamwambia wewe ni kaka yako. Sitaki.
Utalia, naomba usilie.
I know.
Sema umemisi kitu gani? Just be honest, my brother.
Waambie dunia wajue umemisi nini kwa K.
A lot. A lot, but the most important ni personality. Sema personality inamaanisha utu wake.
Exactly.
You understand?
Naam.
Utu wake unanifanya nakuwa very serious.
Ndio.
Utu wake unanipa utulivu.
Ndio.
Utu wake unanifanya nakuwa hard working.
Ndio.
Utu wake unanipa time pia for me focus on my future, which is our future.
Exactly.
Kwa hiyo that's more than beauty. You can't buy that.
Ndio.
She turns my house to be home always. You know? Like akiwa pale nyumbani kwangu kunageuka ni nyumbani, yani like unajua kabisa mom, she's here. Understand? Like she gives me all respect. Unajua?
Yeah. Sure.
Hata mtu ukiwa na urafiki naye, let's say labda msichana, there's the way anavyokuchukulia, there's the way anavyokuheshimu. Hawezi tu kuamka asubuhi akaongea vibaya. Hata hiyo time kwanza anakuwa sina.
Ndio.
You get, because when I'm with her, I just feel lazy to even try to text other people, random people. So that's why anasema I miss personality, yani ule utu wake is not her face, not her shape.
Kabisa.
Sometimes.
Maini.
Utalia, naomba usilie.
I know.
Sema umemisi kitu gani? Just be honest, my brother.
Waambie dunia wajue umemisi nini kwa K.
A lot. A lot, but the most important ni personality. Sema personality inamaanisha utu wake.
Exactly.
You understand?
Naam.
Utu wake unanifanya nakuwa very serious.
Ndio.
Utu wake unanipa utulivu.
Ndio.
Utu wake unanifanya nakuwa hard working.
Ndio.
Utu wake unanipa time pia for me focus on my future, which is our future.
Exactly.
Kwa hiyo that's more.